In the name of Jesus, alionishika kule nyumbani usiku jioni ya leo, fire! Inataka taa, bora angalia huko, toa moto, toa moto, toa moto. Na wafungulia anga. Kuna watu wafungulia anga, kuna watu mapepo yamekushika, mapepo ya kulala na wewe usiku, mapepo ya kukutesa na magonjwa, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto. Anza vita, pigana wao, pigana wao, na sio mimi, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, piga, piga kabisa, piga kabisa.
Yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
You are totally delivered.
Thank you, Jesus.
Hata wewe pesa yako ikusaidie katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Vitu vyako na unasema kwamba nataka kwenda kupatia hii kitu mtumishi wa Bwana, naye anene baraka juu ya maisha yake yangu, unamaanisha kwamba I want to maintain the blessing upon my life. Ya hawa walio hapa na wote walio chini ya sauti yangu, Bwana, hata kupitia kwenye mtandao, naomba kwa jina la Yesu Kristo ukapate kunena na kila mmoja.
Na neno lako Bwana.
Nataka ufungue kinywa chako tumshukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Ametupa nafasi nyingine kuweza kutokezea katika uwepo wa Bwana. Mwambie Bwana ni asante katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Ulinzi wa Bwana ni wa ajabu. Ulinzi wa Bwana ni wa ajabu. Muongeleshe Bwana tu. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu amekupa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Si kawaida kuweza kuamka, si kawaida kuweza kuwa na nguvu ya kutembea. Mwambie Bwana ni asante katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante, natambua ya kwamba ni kwa uwezo wako, ni kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Thank you. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana ni asante. Baba, nasema ni asante kwa sababu ya kila mmoja aliye katika ibada hii na hata wale wanaunganika nasi katika mtandao. Bwana, naomba msaada wako kaonekane kwao katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo twasema ni asante, maana umetupa nafasi na kibali tuweze kuonekana katika uwepo wako. We don't take it for granted, Lord God. In the name of Jesus this morning, we worship you, Lord God. Thank you, my Father, my God, for our audience, my God. Kadele vebazodoria madai. That Lord God is going to minister to every soul in the name of Jesus. Na uwezo na neema na kibali chako kikapate kuonekana katika maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu. We thank you, we bless you because you are God. We exalt you and we magnify your name because you are able God. In the name of Jesus, be exalted. Touch your people, heal them in the name of Jesus. Touch your people, deliver them in the name of Jesus. Let every captive be set free in the name of Jesus. Let anyone that is sick, my Father, my God, let them be visited by your power in the name of Jesus Christ. I thank you and I bless you because you are good God. We worship you, we exalt you, King of glory, because you are God and there is no any other God besides you, my Father. Be glorified and be exalted in Jesus' mighty name. We are prayed. Amen. Pe Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Basi karibu keti na Bwana akubariki na Yesu akusaidie. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja wetu aliye katika ibada hii. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo. And I believe that Jesus Christ has a word for each and every one of us. That is what I call the Rhema word. Everybody, God will speak to you in the name of Jesus Christ.
Praise the Lord. Kwenye kitabu cha Psalm chapter 35 verses 27, that is where I would like us to get our anchor scripture this morning. Psalm 35 verses 27, Biblia inasema, let them shout for joy and be glad that favor my righteous cause. Yeah, let them say continually, let the Lord be magnified, which hath pleasure in the prosperity of his servants. Biblia inasema kwamba God takes pleasure in the prosperity of his servants. And that is why nilisema kwamba every time you are doing good, God is pleased. When you are not doing good, you hurt the heart of God. Yani moyo wa Mungu unaumia, ama Mungu anasikia asikii vizuri wakati ambapo hauendelei vizuri. Mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu ni baba na hakuna mzazi aliyo hapa anaweza akafurahi wakati mtoto wake aendelei vizuri. Mtoto wako anaweza kuwa anaendelea vizuri, ana afya, lakini katika masomo ama sehemu moja katika maisha yake aendelei vizuri, you won't feel good. Na mimi naamini ya kwamba hata hivi tumeketi hapa, hakuna mzazi angelipenda wakati anaenda shule ati matokeo yametokea, kuna tuzo zinapeanwa, alafu mtoto wako ndio huwa hapati tuzo yeyote. Every single parent here, kila mzazi yeyote aliyo hapa na hata wale wanatupata katika Facebook, unajua ya kwamba kila mzazi angalipenda aone mtoto wake ana progress katika masomo, awe na afya nzuri, asome, apate kazi mzuri, kama hata ni kukuwa mwanasiasa, kuwa mwanasiasa, a successful career man, career woman. Yani upate ya kwamba mtoto wako ameendelea vizuri. And now because God has those attributes as our father, kama mzazi wetu, Mungu anataka na sisi tuendelee vizuri. Mungu hataki tuendelee vibaya. Why? For anyone that is born of God, we have become the sons and daughters of God. Biblia inasema kwenye kitabu cha John chapter 1 verses 12, inasema kwamba those who believed in Christ Jesus has given them power to become sons of God. Na kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, Mungu kama baba yetu angalitaka tuendelee vizuri. Na kwa hivyo wakati ambapo hatuendelei vizuri, moyo wa Mungu unaumia kama baba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo Biblia inasema kwamba he takes pleasure in the prosperity of his servants. And that is why nilisema wakati mwingine nikasema kwamba wakati wote unapookoka usiwe mtu wa kujaza kiti. Kuwa mtumishi wa Mungu, hakikisha ya kwamba una add value katika salvation yako. Because you being at that aspect of being a servant of God, you have something that you are doing in the house of God. Inaongeza added, is an added advantage. Ambao being a son and or a daughter of God, kukiwa na baraka zile zinapewa watoto wa Mungu, wewe ukiwa mtoto wa Mungu na zaidi ya yote uwe mtumishi wa Mungu, is an added advantage. Praise the Lord. Lakini ukiwa wewe ni mtu ambaye umeokoka tu, utapata baraka. Kuna baraka tu utapata, lakini kuna baraka pia utamiss za utumishi. Na one of the benefits za kuwa mtumishi wa Mungu, tuliona ya kwamba utakuwa na afya yako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba in the book of John chapter 15 verses 1, Biblia inasema kwamba I am the true vine and my Father is a vine dresser. Every branch in me that bears fruits, he prunes it so that it may be more fruitful. So hiyo inamaanisha kwamba when you talk of pruning, una prune kitu kutoa kila kitu, every sucker, anything that is sucking, inatoa uhai wa mti.
Uprune, lazima utoe yale matawi ambayo hayana faida, zile zinaitwa suckers. Wale wamelima mboga, kwa mfano nyanya, utajua kwamba haiwezi kuwa very fruitful. Inaweza ikawa na tumatunda, lakini tumatunda tumekonda. Kama hiyo nyanya yako haijafanyiwa pruning, lakini ukiprune inakutolea quality tomatoes. Praise the Lord. So God wants us to live a quality life. Hataki tuishi miaka nyingi ya shida, anataka tuishi miaka nyingi yenye iliyojaa faida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So anasema he takes pleasure, yaani anafurahia wakati ambapo unaendelea vizuri kama mtumishi wa Mungu. So hakikisha kwamba wewe ni mtumishi, na nitaongea mpaka ukubali kuwa mtumishi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nisipokuambia ukweli utakwama na utaniambia, "Pastor, nimefanya hiki, nimefanya," kumbe umefanya nusu. Kuna mahali ambapo haujafanya sehemu yako. So angalia sehemu yako na Bwana atakusaidia. Sema, "Nitafanya sehemu yangu." Sema, "Bwana Mungu, naomba unibariki baraka za mtumishi katika jina la Yesu." Bwana asifiwe sana. Na mara nyingi tumeona ya kwamba any serious Christian lazima atafute the will of God ama lazima atafute Mungu anataka afanye nini katika kanisa, katika nyumba ya Bwana. Number two, a serious Christian must be prayerful. A serious Christian must be a witness for Jesus. Kuna watu wanaitangwa Jehovah's Witness. Bwana asifiwe sana. You must be a witness for Jesus. Sasa wewe sio Jehovah Witness, you are a witness for Jesus. Yaani wewe kazi yako umetokea kuweza kushuhudia Kristo Yesu, yale ambayo amekutendea. Na unajua a witness is someone, yani witness huwa ana witness kile ameona na kile amesikia. Kuna kitu Yesu amekutendea, unaweza ukaeleza watu, kabla sijaokoka vile nilikuwa. Kama ulipona ukaeleza ushuhuda wako, baada ya kuokoka nilipata uponyaji wangu, mapepo yaliondoka, mapepo yaliacha kunisumbua. Kabla sijaokoka nilikuwa mtu ambao hana amani, na mfalme wa amani alipoingia ndani yangu nikapata amani, nikapata afya, na maisha yangu yako namna hii. Praise the Lord. So you must be a witness. It's like unaambia watu faida za kuokoka. Unamwambia kwamba hautaokoka tu na ukae jinsi ulivyokuwa. Hapana, lazima kuwa na change, because I believe salvation as a great change iko na impact kubwa katika maisha ya mtu aliyeokoka. Praise the Lord. Praise the Lord. So arresters of progress. Nilifanya utangulizi nikasema kwamba wakati naongea kuhusu progress is the right direction, is moving forward in the right direction, because kwenda unaweza ukamove but moving backward. Hata gari inakuaga na forward gear na inakuaga na backward ama reverse gear. So katika maisha hauwezi ukasema kwamba unaenda vizuri wakati ambapo you are experiencing backwardness. So lazima uangalie, uelewa kwamba tunaposema mtu huyu anafunga progress ya mtu, anahakikisha kwamba wakati ameona umeweza kuenda mbele, anatafuta jinsi atakuarrest. Kuarrest inamaanisha kwamba ni kushikia mtu mahali pamoja, ni kufungia mtu mipaka yake, ni kuzuia mtu. Maisha ya Job alikuwa ameendelea vizuri, lakini maandiko yanasema kwamba, Biblia inasema kwamba amenifungia njia zangu, siwezi nikaenda. The Bible, that is, I think the book of Job chapter 19 inasema kwamba he has fenced my path that I will not go forward. So katika maisha kuna watu unapata kwamba ulikuwa unaendelea vizuri, lakini ukafika mahali maendeleo yako yakazimwa, ukapata ya kwamba wewe uko mahali pale pale, hakuna change, there is no Job chapter 19 verses 8 inasema, "He hath fenced up my way that I cannot pass, and he hath set darkness in my path. He hath stripped me of my glory and taken the crown from my head. He hath destroyed me on every side, and I am gone, and mine hope hath he removed like a tree." So unaona Job, Biblia inatuonyesha utangulizi wa Job in the book of Job chapter 1. Maandiko nasema kwamba alikuwa mtu mcha Mungu, alikuwa mtu mwenye maendeleo, alikuwa amepata mali kuliko watu wote wa maeneo ya mashariki. Lakini maandiko inatuonyesha baadaye akaishiwa, watoto wakaisha, mali ikaisha, afya ikadhoofika. Biblia inatuonyesha ni nini ilifanyika katika maisha ya Job in that book of Job chapter 19. So maandiko nasema amefunga njia zangu na ameweka giza katika njia yangu, amenichukulia utukufu wangu. He has taken my glory. He has taken away my glory. Ninaombea mtu aliyo hapa katika jina la Yesu, mwaka huu hautamaliza bila utukufu. Nasema mwaka huu hautamaliza bila glory yako kwa jina la Yesu. Naomba Mungu arestore the glory of your life, the glory of your marital life, the glory of your business, the glory of your career. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kuna watu hiyo glory yao imechukuliwa na nguvu za uchawi, kwa sababu wakati ambapo Biblia inasema kwamba Job alikuwa anaendelea vizuri, but one day everything that belonged to Job was swallowed. Na ndio unaona Job anasema kwenye kitabu cha Job chapter 20, anasema kwamba amemeza mali nyingi. In the book of Job chapter 20 verses 15 anasema, "He had swallowed down riches and he shall vomit them up again. God shall cast them out of his belly." So Job wakati ambapo anaendelea vizuri, wachawi wakameza mali yake. Sijui walimeza kwa njia gani, lakini maandiko yanasema amemeza mali nyingi, naye ataitapika, maana Bwana atayatoa katika tumbo lake. Naomba Mungu akutolee vitu vyako vyote vilivyo katika tumbo ya wachawi na waganga. Praise the Lord. So unaona ya kwamba Job anaendelea vizuri, but the arrester of his progress akaswallow kitu. Unajua wale watu ambao unapendaga kuchanga kwa mazishi na unapata ya kwamba unachanga changa tu na kwa Mungu wewe haukui serious, au watu wako machama ya mazishi na unapata kwa kanisa hayuko serious, wewe unachanga hapo kwa sababu unataka uzikwe a decent burial. My friend, hata ukirushiwa mamba wakati utakufa hakuna tofauti. Ni vizuri uinvest katika madhabahu ya Mungu, ni vizuri uinvest katika kingdom ya Mungu, maana hapo uko na sure protection. Lakini kuna watu unapata ya kwamba ana invest sana kwa chama za mazishi. Wewe unasikia mtu amekufa, anatoa shilingi 40,000, anasema msiwe na mashida, sanduku ya maiti mimi nasimamia, na pia kwa transport kile mtabakisha balance wewe peaneni, lakini hawezi kusimama kwa kanisa na kutoa mchango wake vizuri, anatoanga na madharau. Unajua, siku moja nilikuwa naongea na pasta mmoja na nikaona kweli tuko na watu wako na problem. Akawa ana mshirika fulani, akawa na shida, mtoto wake ako na kifafa, akawa anaanguka. Sasa wakati mtoto alipona, yule mama akaja akamwambia, mama alikuwa daktari, akaja akamuuliza, "Pastor, hii kanisa iko na shida gani? Ni nini ungetaka Mungu, umeamini Mungu kifedha mfate kufanya?" Akasema hatuna vyombo. Akaenda akafanya window shopping, akaleta hapo kwa madhabahu, yani sorry, akaleta kwa ofisi akampatia yule mama. Yule mama akasema kwamba mimi pastor, kuna kitu moja kabla sijatoa hii pesa yangu, nataka unipatie breakdown ya kila kitu vile, yani amekuwa, yani akasema nataka unipatie hesabu.
Hii kanisa ile pesa inatokanga yote inaendanga wapi? Nani anakulanga nini? Nataka nijue. Kama sio hivyo, pastor, mimi hakuna kitu naleta hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtu si ati ni makosa hata kujua, lakini sasa anasema yani condition yangu kwanza, yani lazima ngusili, yani lazima kwanza. Na huyu mtu yani, what am I saying? Yani lazima yani pastor asweat akueleze kila kitu ndio wewe uweze kusimama. Na kwa machama ya mazishi you don't do that. Bwana asifiwe sana. Kwa maharusi tunachanga pesa 700,000, tunasema hawa hawana vizuri, na you don't even question anybody. Wewe anasema nguo gown siku hiyo ni shilingi 30,000. You don't even care. Lakini inapokuja kwa kanisa, mahali ambapo umepata msaada, wewe umetibisha ugonjwa, imeshindikana kila mahali, na mama mwenyewe ni daktari na ameshindwa kuponya mtoto wake, amepelekea madaktari wale wengine wote, imeshindikana, lakini mtoto wake alipopona ameanza macondition. Bwana asifiwe sana. Na kuna washirika wengi wa aina hiyo. Wakati ambapo ako na shida, very humble, hakuna kitu ana question. Wacha tu saa ile tu ameanza kufaulu, wacha tu saa ile ameanza kusaidika, hapo ndipo anaanza kumea pembe. Mimi nakuombea Mungu usimee pembe katika maisha. Praise the Lord. Praise the Lord. Na kutoka hapo, kusema ukweli, unajua pastor aka break down akamueleza. Baada ya kumaliza hivyo akasema, unajua tithe tunapelekanga headquarter na hii ingine inaenda hivi. Akasema okay pastor, kutoka leo sitatoa tithe hapa. Sasa umemzungusha pastor hiyo masaa yote, alafu baada ya kusweat yote, sitatoa tithe hapa. Na kusema ukweli, hiyo mama, hiyo Sunday inakuja akakaa katikati, hiyo Sunday ingine akakaa nyuma, hiyo Sunday ingine akatoroka forever, hakuonekana mpaka wa leo. Sasa yaani hiyo kusumbua pastor alisumbua, yaani ni kama tu ile alikuwa anatafuta kisababu ya kwenda. Na mimi nasema ya kwamba mtu akutafuta kisababu ya kuondoka katika kanisa, hata ukikuwa mnyenyekevu na mzuri namna gani, atahama. Bwana hutaki kusema amen? Kwa sababu amefanyiwa hesabu, akaamua hii tithe imeenda headquarter, hii tulinunua hii kusema kweli, even the pastor mwenyewe ni mfanyabiashara. Kusema ukweli, hata ategemee hiyo kanisa. Praise the Lord. Praise the Lord. Lakini kwa sababu yeye hajatangaza kwa madhabahu all that he does to get income, sasa huyu akajua kwamba anakulanga sadaka yangu, anaishingi na sadaka yake. My friend, hata mimi nikuambiange, mara nyingi nimekuja ku realize si wachungaji wengi wanaishi kwa zile sadaka mnazitoa. Sina kuanga havipi. Hao wazee wanahesabingi hapa. Unapata hesabu imehesabiwa kama la Sunday. Sadaka zote unapata ni kama ni 5,000. Sasa hiyo ikiwa elfu kama tano, tuseme tuongee ukweli. Hii kitu tu peke yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa ameshika hiyo kamera. Saa hii tukimaliza nampatia 1500. Kwa wewe hujui, lakini ako kwa kazi. Bwana asifiwe. Ndio afanye hiyo kazi amefanya kwa sababu ameenda shule, ameisomea sawa sawa. Atusaidii ukimuona hapo. Hiyo mbando iko hapo imenunuliwa saa hii tumeweka 1000. Wewe niambie, saa hii 2500 imeisha. Hata hakuna kitu tumeanza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka umeleta pesa ngapi? 2500. Hiyo imeenda. Alafu 5,000 ndio sadaka ya siku mzima. Then wewe niambie, na kwako wewe mwenyewe you don't survive with 2500. Mimi naongea ukweli. Hapa wengi hapa we survive with over 500, 5000 per week. Bwana asifiwe sana. Na bado hakuna kitu tumefanya. Saa hii wewe ukikuja hapa unapata kwamba stima imelipa, haujawahi sikia tukiitisha rent kwa sababu ya hiyo. Ni point yangu iko hapa. Kuna watu wanakuanga na ka attitude. The moment tu ameona pastor ameanza kuinuka tu, anafikiri ya kwamba ni ile pesa yake. Sometimes mimi naambianga watu ya kwamba some churches pastor anasurvive kwa njia nyingine. Praise the Lord. Just to preach to you na asiwe na pressure, kwa maana akikuangalia atakuwa na pressure. So point yangu ni kwamba kuna watu wengi sana katika.
Maisha, maendeleo yao yanafungwa kwa sababu ya wrong attitude katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Point ile ingine ni kwamba kuna lazima uelewe kwamba God doesn't want to see you ukiwa umekwama. Anataka aone umepiga hatua. Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati ambapo umekwama inaumiza moyo wa Mungu. Wakati ambapo maisha yako hayaendelei vizuri, moyo wa Mungu unasikia vibaya. Lakini wakati mwingine wewe unaweza ukaarrest maendeleo yako kwa sababu madhabahu, roho ya madhabahu inayofanya kazi katika yale madhabahu hauenendi nayo kwa sababu ya criticism. Baada ya kuanza kupiga hatua, baada ya kuona umeanza kuinuka, ukapata kwamba Biblia inasema kwamba wakati mtakapoanza kuongezeka na mjenge manyumba mazuri na mpate vitu vyenu vimeongezeka, msikuje kumsahau Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye uwezo wa kupata utajiri. Sema, Bwana nipe uwezo wa kupata utajiri. Sema, Bwana nipe uwezo wa kupata utajiri katika jina la Yesu Kristo. So wakati ambapo umeanza kuendelea, ndio bidii yako inafaa kuongezeka. Wakati ambapo umeona kuna ka change kadogo, commitment yako inafaa iongezeke. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo wewe umeona umepona, lazima ujue wale waliokutumia mshale wa ugonjwa wako around. Wale walikuwa wamekutumia umaskini before bado wako around na bado wanakuangalia tu. Yesu alisema kwamba pepo mchafu akitoka ndani ya mtu, jambo la kwanza hutoka na anaenda nje. Lakini maandiko nasema huwa anatafuta mahali pa kuingia, lakini akikosa huwa anasema wacha nirudi nikaangalie katika ile nyumba yangu. That is the book of Luke chapter 11. Maandiko nasema huwa anasema wacha nirudi nikaangalie kama ile nyumba yangu iko na nafasi. Na akikuja apate nafasi, maandiko nasema kwamba anaita wengine saba wabaya kuliko yeye, na wanaingia ndani ya yule mtu, na hali ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko vile alipokuwa awali. Praise the Lord. So pepo ikitoka ndani ya mtu mara nyingi huwa kama ni pepo ya umasikini, huwa haikati tamaa. Roho ya umasikini ikitoka mtu, roho ya ugonjwa ikitoka mtu, huwa haikati tamaa. Ikitoka inasema wacha nikuje niangalie tena. Sasa ikikuja ikupata kwa kitanda saa 2 na ni saa ya service, inasema all right, nimepata nafasi. Praise the Lord. Praise the Lord. So kuna watu wengi sana, the moment maisha yao yameanza kuimprove, badala ya kuweka bidii zaidi na kujua ya kwamba kama ulikuwa na adui mmoja, wamekuwa adui 8. Maana Yesu hivyo ndio anajaribu kutuambia ya kwamba the moment you begin to do well, adui zako wanaongezeka. Usifikiri wanapungua. Maana pepo alikuwa mmoja aliyomtoka mtu, lakini akianza kurudi anarudi na wengine 7. Si ni Biblia imesema hivyo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So ukianza kuimprove katika maisha, ujue adui ni kuongezeka. Maandiko nasema mali ikiongezeka, wenye kukula wanaongezeka. Si ni Biblia? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So ukianza kupata kuinuka, na wewe ujue ya kwamba nao maadui huwa hawakui wachache, wanaongezeka. That is why unasikianga mtu akisema, Pastor, uliponiombea nikapona, baada ya sijui miezi ngapi nikafutwa kazi. Kwa sababu naye shetani aliangalia akaona ndio wewe ulipona, lakini bidii yako katika mambo ya Mungu haikuongezeka hata kitu, uko vile vile. Mimi huwa nasema kwamba leo hii kwa yule mtu yeyote ambao Mungu aliwahi mtendea muujiza, yeye anakuanga responsible, anaweza akaipoteza ama akaweza kuimaintain ile muujiza depending on your attitude towards God. Praise the Lord.
Praise the Lord. Kwenye kitabu cha First Samuel. Let's go to the book of First Samuel. Uone ya kwamba unaweza ukakosa kumaintain breakthrough yako. Kwa sababu kuna watu wengi unasikia mtu anasema kwamba pastor, mimi baada ya kuombewa sijui shida ilitokea wapi tena. Sijui shida ilitokea wapi tena pastor, mimi nilikuwa tunaendelea poa na mimi sielewi shida iko wapi. Kwenye kitabu cha First Samuel, is it the book of First Samuel chapter, kuna mstari hapo kidogo tunatafuta hapo hapo tu. Unaweza ukamaintain miracle yako, lakini unaweza pia ukaipoteza. Kwenye kitabu cha the book of First Samuel chapter 2, chapter 2 verses 30. Huyu ni Mungu anaongea na Eli. Maana Eli alichaguliwa na Mungu by a covenant. Waliingia kwa agano na akasikia sauti kabisa ya Mungu. That is why nimesema kwamba our actions after God's promise and deliverance can cause the Lord to change his mind concerning his blessings that he promises. Now, verses 20. Verses 20. Wherefore the Lord God of Israel saith, I said indeed that thy house and the house of thy father should walk before me forever. But now the Lord saith, be it far from me, for them that honor me I will honor, and they that despise me shall be lightly esteemed. Behold, the days come that I will cut off thine arm and the arm of thy father's house, that there shall not be an old man in thine house. And thou shalt see an enemy in my habitation in all the wealth which God shall give Israel, and there shall not be an old man in thine house, in the house for.
Nakubaliana Baba, kubaliana na neno lako Bwana.
Sema in the name of Jesus, alionishika kule nyumbani jioni ya leo, fire! Inataka taa, bora angalia huko, toa moto, toa moto, toa moto. Na wafungulia anga. Kuna watu wafungulia anga, kuna watu mapepo yamekushika, mapepo ya kulala na wewe usiku, mapepo ya kukutesa na magonjwa, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto. Anza vita, pigana wao, pigana wao, na sio mimi, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, piga, piga kabisa, piga kabisa.
Yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
You are totally delivered.
Thank you, Jesus.
Hata wewe pesa yako ikusaidie katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Vitu vyako na unasema kwamba nataka kwenda kupatia hii kitu mtumishi wa Bwana, naye anene baraka juu ya maisha yake yangu, unamaanisha kwamba I want to maintain the blessing upon my life. Ya hawa walio hapa na wote walio chini ya sauti yangu Bwana, hata kupitia kwenye mtandao, naomba kwa jina la Yesu Kristo ukapate kunena na kila mmoja